Kutoka mkoani Morogoro, hii ni Wasafi Media. Leo tunayo habari kutoka hapa hapa katikati ya mji wa Morogoro. Ni simanzi na majonzi kwa familia ya Magreth Mashue, na hii ni mara baada ya Magreth Mashue kukutwa akiwa ameuawa katika mapoli yaliyopo ndani ya mashamba ya SUA. Magreth Mashue ni hivi karibuni tu amehitimu chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine SUA. Jina langu naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua ni namna gani ambavyo kifo hiki cha Magreth Mashue kilitokea. Naam, tumefika hapa katika kituo cha polisi mkoa wa Morogoro kutaka kupata ufafanuzi kutoka kwa jeshi la polisi. Kutoka kwa jeshi la polisi ni hatua gani haswa za kipolisi ambazo wao wamezichukua kufuatia kifo hiki cha mwanafunzi huyu.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Ralph Meela, ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 5 za mchana tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa mtaa wa Lugala unaopakana na shamba la chuo cha kilimo cha SUA kuwa ameona mwili wa jinsia ya kike ndani ya shamba hilo. Tulipata taarifa hiyo, tuliondoka kwenda moja kwa moja kwenye tukio hilo, na kweli tulifanikiwa kufika na kukuta mwili huo wa jinsia ya kike ya msichana mwenye umri wa kati ya miaka 20 mpaka 23 ambaye katika uchunguzi wa awali haukuonekana kuwa na jeraha lolote, kwani pia alikuwa amevaa nguo zake na hakuwa anaonyesha dalili yoyote kwamba kuna kitu chochote alichofanyiwa. Uchunguzi wa haraka ulifanyika ikiwa ni pamoja na kubaini jina la marehemu huyo, na bahati nzuri tulifanikiwa kupata jina la marehemu kwamba anaitwa Magreth Liberatus Mashue ambaye ana umri wa miaka 22, ni kabila yake ni Mchaga na alikuwa ni mwanafunzi aliyehitimu katika kozi ya sayansi ya mazingira kwenye chuo chetu cha kilimo cha SUA tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2021. Tuliendelea kuchukua hatua za kufuatilia kujua ndugu zake, ndugu wa marehemu, kwa sababu huyu binti alikuwa anaishi maeneo ya nje ya chuo, na hatimaye tarehe 18 tukawa tumefanikiwa kuwapata ndugu zake ambao walifika tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu ambapo ni jana, na kufanikiwa kuutambua mwili huo. Na kwa taarifa ya awali ya daktari ilibainika kwamba binti huyo alikutwa amevutwa shingo yake, hali ambayo inaonyesha kwamba inaweza kuwa ndio chanzo cha kifo chake, ingawaje taarifa hiyo bado inaendelea kufanywa uchunguzi. Aidha, jeshi la polisi kwa kufuatilia taarifa mbalimbali tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye pia jina lake tumelihifadhi, ambaye kwa taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa ni mwanachuo mwenzake ambaye alikuwa anaishi naye kwenye eneo la Mazimbu Road. Na taarifa ambazo tunazo tunaendelea kuzifuatilia, ambazo tutatolea taarifa baadaye, ni kuhusiana na mahusiano ambayo waliokuwa nayo. Hata hivyo, kwa taarifa ambazo tulizipata pia kutoka kwa mpenzi wake, anadai siku moja kabla ya tukio hilo, yani tarehe 13 mwezi wa 12, alimuaga kwenda kufuatilia kutafuta kazi katika duka moja la kuuza vifaa vya ujenzi eneo la Mazimbu Road na hakurudi.
Tumelazimika kufika katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kuzungumza na uongozi wa hospitali hii ya Morogoro kutaka kujua ni kitu gani walichokigundua baada ya kufanya postmortem katika mwili wa Magreth Mashue.
Majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Tarehe 18 tuliweza kupokea, huwa hospitali kwanza ina taratibu ya kupokea miili mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini tarehe 18 tuliweza kupokea mwili wa marehemu ambaye alikuwa ni jinsia ya kike ambaye alikuwa hajatambulika. Hospitali ilipokea na kuweza kuhifadhi katika mochwari yetu.
Lakini kwa bahati nzuri tarehe 19 maiti huyu aliweza kutambulika kwa jina la Magreth Mashue, na ilitambulika hiyo maiti ilikuwa imetokea Lugalo, ililetwa na polisi, na inasemekana alikuwa ni mwanafunzi aliye graduate SUA mwaka huu. Kwa hiyo kwa upande wa hospitali wajibu wetu ilikuwa ni kufanya uchunguzi, na uchunguzi tayari umefanyika. Baada ya maiti kutambulika, polisi wakaja, uchunguzi ukafanyika na wataalamu. Kwa hiyo wataalamu wanaandaa taarifa na hii taarifa itawasilishwa polisi kwa ajili ya utekelezaji.